Nataka niseme hivi kwamba unajua kwa kweli ndugu zetu wa Kenya wanahitaji kutuomba radhi. Ndugu zetu wa Kenya wanahitaji kutuomba radhi. Na niseme pengine waziri mwenye dhamana ya mambo ya utangazaji katika nchi ya Kenya au kiongozi yote ambaye hekima zake zitampa kutuomba radhi wa Tanzania, itakuwa imekaa vizuri. Na nataka niongelee juu ya kipindi ambacho kimesambaa sambaa sana katika mitandao. Sijui majina ya wale watu, lakini najua kipindi kilikuwa kinaitwa State of Affairs, alafu anaandika anasema COVID-19 in Kenya. State of Affairs, COVID-19 in Kenya. Kuna mambo nimejaribu kuyaandika haraka haraka hapa ambayo kwa kweli usingetarajia watu wenye taaluma ya habari na watu ambao wanajua communication kufanya kile ambacho walifanya. Kipindi chenyewe kinaonyesha kwamba ni State of Affairs COVID-19 in Kenya. Kwa kina ni hali ya mambo katika yanayohusu mambo ya COVID-19 kule Kenya. Kwa hiyo wanazungumzia hali halisi, hali ya hewa jinsi ilivyokaa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 katika nchi ya Kenya. Lakini yule ndugu mtangazaji aliintroduce jambo, alafu kuna mtu akadakia pale. Kuna baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza usingetarajia, kwa sababu kipindi kinazungumzia hali ya mambo yanahusiana na mambo ya ugonjwa huu wa corona katika nchi ya Kenya, lakini baadaye kikaingia kikabadilika kama vile ni kipindi cha umbea tu. Ni kama ni state of gossip, badala ya state of affair, ikawa ni state of gossip Kenya. Sasa inakuwa haifai. Sasa angalia maneno kama haya katika kuzungumza kwao, na ndicho ambacho mimi sikupenda, na mtu yote ambaye mtu yote mwenye akili nzuri asingeweza kufurahia, kwa sababu baadaye ilikwenda wakaingia mpaka kumwataki rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wakaingia kumwataki, yani wakaingia katika maamuzi yake, yani kama vile sasa wanamchokonoa kutaka afanye wanavyotaka wao. Sasa unapohusika na rais wa nchi, unasikia, unapojaribu kuhusika na rais wa nchi, kwa mfano mimi hapa nikitaka kuzungumza kwa habari ya rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lazima niwe na discipline fulani. Ninapotaka kuzungumza habari ya Mheshimiwa Rais Kenyatta, lazima niwe na discipline. Nisipokuwa na discipline, ninakuwa nimekosea zile ethics zetu za Kiafrika na ule utaratibu wetu wa Kiafrika, unasikia, ambao una nidhamu ndani yake, tunakuwa tumekosea. Nikitaka kuongea na Mheshimiwa Rais wa Rwanda Mheshimiwa Kagame, lazima niwe na discipline. Napotaka kuongea na rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni, lazima niwe na discipline. Unapo deal na rais lazima uwe na discipline fulani. Huwezi ukaongea kama unaongea na mtoto wako. Na huyu ndugu aliyejibu alikuwa anaongea kama anaongea, yani alimuona, yani alimdharau rais wetu. Sasa unapomdharau rais wa nchi, nikimdharau Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta, nikimdharau kwa maneno yangu, unasikia, nikaonyesha kumdharau, maana yake ni kwamba nimewadharau wa Kenya wote, kitu ambacho haiwezekani. Siwezi nikafanya vile. Yaani maadili nilionayo ya Kiafrika yananizuia kufanya hivyo. Siwezi nikadharau hata siku moja. Hebu niwapeni ushuhuda wa Kenya mnaonisikiliza. Mwaka imesha, nakumbuka miaka 90, mwaka 90 na kitu pale. Sikumbuki sasa, imeshakuwa muda mrefu. Nilialikwa na mtumishi wa Mungu Bishop, sasa hivi amefariki, yuko mbele za Bwana, anaitwa Benny Bahati. Tuko viwanja vile vya Railways pale. Mimi ndio mhubiri. Nikawa nahubiri pale Railways. Zamani hapo. Ni viwanja vya Railways. Muda wa lunch time wakati huo ninahubiri pale. Na katika kuhubiri kwangu nikawaambia, nikasema wakati nahubiri pale, nikasema ningetamani kuendelea kuwepo Kenya, lakini visa yangu imekwisha, na kwa hiyo kesho lazima niondoke kwa sababu visa yangu imekwisha, kwa lazima niondoke. Wakati ninaongea hapo nikampongeza Rais Moi kwamba ametoa uhuru mkubwa, injili inahubiriwa kila kona katika nchi ya Kenya, sehemu mbalimbali. Unasikia, nikamwambia hii hali kama hii katika nchi yetu sio rahisi, lakini Mungu amewapenda rais mwema na mnahubiri injili kila sehemu. Ningetamani tena niwepo kesho na kesho kutwa na hivi na hivi nihubiri injili hapo, lakini na visa yangu imekwisha. Kwa hiyo nikakata hiyo point, nikaendelea kuhubiri. Wakati nahubiri, baadaye nikaita wagonjwa kuja mbele, nikaanza kuombea wagonjwa. Wakati naombea wagonjwa, passport yangu iko hapa. Then mtumishi wa Mungu Ben Bahati akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu stop kidogo. Nikamwambia vipi? Anasema naomba passport yako. Wakati huo mwendo ni kama saa 9 hivi, kama saa 9. Saa 9 alasiri hapo. Nikampa passport kwa sababu namwamini.
Yeye ndio mwenyeji wangu, rafiki yangu Ben Bahati. Unasikia? Basi mimi naendelea naombea wagonjwa. Watu kama 500 wanasubiria maombezi hapo. Naombea, omba, naomba zaidi ya saa moja, naomba, naomba, naomba. Ghafla bin vu tena Ben Bahati akanishika bega, akaniambia vipi? Akasema passport. Kama vipi? Visa umepewa. Yaani wakati huo immigration pale Jogoo wameshafunga. Lakini kwa sababu niliongea jambo la heshima kwa rais wa nchi wakati huo, mzee Moi, ambaye naye amekwenda mbele za haki. Unasikia viongozi wa serikali ya Kenya ya Rais Moi, hata kama immigration ilikuwa imefungwa, walichukua passport yangu. Sikujaza fomu yeyote mimi, sikutia sahihi sehemu yoyote, walinipa extension ya visa ya mwezi mmoja. Glory, glory, glory. Kwa nini? Kwa sababu unaheshimu mamlaka. Tumeitwa kuheshimu walio katika nafasi za uongozi. Sasa huyu mtu kwa kweli sikufurahia. Huyu mtu wa State of Affair COVID-19 in Kenya anasema hivi, wanamuuliza swali, wanaongea ongea pale, akaingia, anaanza kizungu chake, anasema if your history serves you well, you realize that in the East community, in the East African community, Tanzania has always been that anasema has always been like that child who belonged to the headmaster, who just does his things the way he wants them to do it, and he doesn't bother, anasema how they, I mean his neighbor think about. Unasikia? Yani Watanzania anasema yani ni kama anasema kama historia yako utakumbuka vizuri, unaweza kutambua kwamba katika hii East African Community, Tanzania, yes, anazungumzia nchi. Mka mtu tu akanazungumzia nchi. Tanzania has always been that child who belonged to the headmaster, who just does his things the way he wants them. Anasema he wants them to do it and he doesn't bother his neighbor, I mean what his neighbor think about. Yani sisi wa Tanzania, yani lugha ya dharau. Yani ametu degrade. Unasikia? Ametushusha katika kiwango, anatuona yani sisi ni kama ka kijana kale sijui kana kupendwa sijui na kanapendwa na headmaster, ambako huwa kanafanya mambo kanavyotaka kenyewe bila kujali wengine majirani wanawaza kitu gani. Yani Tanzania ndio jinsi tulivyo. Hivi nyinyi wa Kenya wakati mnapigana wakati ule mnapigana mnataka mmeshauana sana, aliyekuja kuwasaidia sio rais wetu Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kama sisi ni kama ka boy hivi tu, ka kijana hivi, unasikia ka tena child katoto, kama katoto ambako kanapendwa na headmaster, kanafanya tu mambo yake, hakajali mambo ya East African Community. Unaweza kusema hivyo kweli ukiwa na akili yako sawa sawa? Ndio maana nasema hivi, waziri anayehusika na mambo ya habari unatakiwa utuombe radhi. Hii sio jambo la rais wetu kuzungumza hii. Hii sio jambo la rais wetu. Hii ni dharau kubwa sana. Tumewasaidia ninyi wakati mnauana. Hatukuja kuwasaidia kupitia rais wetu Jakaya Kikwete. Tumewasaidia kwa sababu nyinyi ni ndugu zetu. Kwa nini tuwaache bwana? Tanzania haiwezi kufurahia Kenya wakati inapita katika shida. Na mimi naamini kabisa kwamba Wakenya hamwezi mkafurahia kama Tanzania inapita katika shida. Unasikia? Sasa unapokuwa na jambo la kuzungumza kwa habari ya rais wa nchi, lazima utafute maneno ya kuzungumza. Unaweza kabisa ukawa na sababu za kitaalamu, za kisayansi kabisa, ukawa nazo kabisa, lakini jinsi unavyozifikisha ujumbe wako unaweza ukakataliwa. Ndio maana hata katika Biblia, kule katika Biblia kuna mtumishi wa Mungu mmoja aitwa Paulo anasema, jamani, mniombee, mniombee ili huduma yangu ikubalike kwa watu. Unaweza kuwa na huduma ya Mungu nzuri, lakini watu wakaikataa, aidha kwa sababu ya ujinga wao au kwa sababu wewe mwenyewe approach zako kwa watu ni tofauti. Kitu chako kizuri chaweza kawa kikakataliwa. Kwa sababu gani? Umekizungumza kwa kujimwamba fai. Sasa kama hivi sasa unaweza ukasema hivi, unaisema Tanzania hivi, kweli iko hivi, ndivyo tulivyo sisi. Haya, ukaingia sasa huyo jamaa akaingia akaanza kuongea mambo ya bidhaa. Anasema nakumbuka bidhaa zilizokamatwa kule. Unaona sasa ametoka kwenye state of affair COVID-19 in Kenya, sasa anashambulia Tanzania. Unakumbuka zile bidhaa zilizokamatwa? Haya, akaingia tena sasa anampiga sasa rais wetu moja kwa moja. Anasema Magufuli, anazungumzia Magufuli kwamba Magufuli kutokuhudhuria mikutano ya East Africa. Inakuhusu nini wewe? Maana rais anaweza akachagua kupeleka mtu akasema bana, mimi nataka nimpeleke mzee Fumbua Macho. Akawakilishe, akaniwakilisha kwa marais.
Si nitakuja? Nimetumwa na rais, nakuja. Nimepewa, akinituma manake nimekuja mwenyewe kwa niaba yake. Hujawahi kuona katika mambo ya itifaki na protocol? Eti Magufuli kutokuhudhuria mikutano ya sasa unajiuliza swali. Okay, mambo ya bidhaa, mambo ya Magufuli kutokuhudhuria ndio state affairs of COVID-19 in Kenya. Vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana hivi. Na sio hivyo tu. Akaanza kushambulia. We don't need divine instruct, anasema nini dini divine intervention foolishly. Unasikia bwana, foolishly and stupidly. And stupidly as you look for divine intervention. Eh? Tanzania should proceed and close down their hospitals. Lugha zile hazifai ndugu yangu. Kijana wewe, kijana unaharibu. Yaani unawaambia sasa Watanzania sasa wafunge mahospitali basi. Kwa sababu wanamwamini Mungu, sasa wafunge mahospitali. Je, watu wote wanaomwamini Mungu wanafungaga mahospitali? Ya unaongea kama vile sijui umetumwa uje utukane nchi, mimi hata sielewi. Anasema let them get a corona person and take him to the state house. Yaani watafute mtu mwenye corona afu wampeleke state house kwa sababu wamesema wanamwamini Mungu. Hiyo ni lugha kweli jamani, lugha kweli ndugu zetu wa Kenya. Jamani wa Kenya, nyie wa Kenya mmekuwaje? Mbona Wakenya tunawajua Wakenya wazuri sana. Mmekuwaje Wakenya nyie? Wewe Mkenya mbona una portray picha hii sio Kenya. No, no, no. Mimi nimeanza kuja Kenya mwaka 84, mwaka na 84. Na nimehubiri Kenya na watumishi wa Mungu kama akina Beni Bahati. Nimehubiri Kenya na watumishi wa Mungu kama vile akina nani, Bishop Justus Wanjara. Nimehubiri Kenya watumishi wengi tu, na mara ya mwisho nakwenda Dakar Senegal, niko na mtumishi wa Mungu Bishop Kitonga. Tumekuwa naye Dakar Senegal kwenye conference ya AEA, Association of Evangelicals in Africa. Tumekuwa naye kule. Ni ndugu zetu, tunakuja. Nimefanya kazi na akina Dr. Kabacha, naye amekwenda mbele za Bwana. Nimefundisha wachungaji wake mimi pale Nairobi, Dr. Kabacha. Marekani Dr. Kabacha alikuwa ni rafiki yangu kabisa, tunakula lunch na kutembeleana. Na hata alipofariki mimi nimekwenda katika mazishi yake. Wakenya na Watanzania ni ndugu. Lugha kama hizi sio lugha hizi. Na mimi naomba kabisa Wakenya wenye akili nzuri, huyu kijana lazima anyoshewe kidole. Asiachwe vivi. Nasikia bwana aongea lugha za ajabu sana. So Tanzania should proceed and close down the hospitals. Let them get a corona person and take him to the state house. Kaongea vitu vingine vingi hapo, anza kushambulia rais moja kwa moja. Sometimes as a leader you see you have to nini, you know, as a leader, as you say about something, I mean, sit down and think about what you have just said and think whether in a yani kama kiongozi ongea jambo afu baadaye kaa chini jiangalie kama kile ambacho umekisema unaweza kuja baadaye ukakisimamia baadaye. Unamnyoshea kidole rais wa nchi. Wewe ni nani katika Kenya? Unanyosha kidole kwa rais. Mimi siwezi hata kunyosha kidole kwa mheshimiwa nani, Mheshimiwa Kenyatta. Na clip yangu nyingine nimewapongeza sana Kenyatta wakati ule Kenyatta na nani Kenyatta alipofanya na nani huyu Raila. Ni kuwapongeza kwa kila kizuri ambacho wamefanya. Wewe unashambulia rais wa nchi nyingine. Unamnenea maneno ya dharau. Maana yake umetudharau wa Tanzania wote. Unajua sisi ni wajinga kabisa. Sasa hata kama una sababu nzuri za kisayansi za kutushauri, then tafuta njia basi ya kiungwana. Kenya palikuwa na mtu anasema, alikuwa na kipindi kinasema, je, huu ni ungwana? Alikuwa nani yule mambo nani, si Leonard Mambo Mbotela, ndio. Je, huu ni ungwana? Unatafuta maneno ya kiungwana kama yule mzee Leonard Mambo Mbotela. Ndio tumejifunza haya mambo kwake zamani. Je, huu ni ungwana? Kipindi ambacho kiligusa East Africa. Anaongea vitu vya maana. Sasa unaongea hii, unazungumzia mambo ya ajabu sana. Unaongea, unasema state of affair COVID-19 in Kenya. Alafu unaita umbea, gossip. Una criticize wakati una authority ya kumcriticize rais wetu. Nasema hivi, ndugu zetu wa Kenya, huyo ndugu anatakiwa anyoshewe kidole. Na kama kuna hiyo chombo ambacho kinadili na media, huyu mtu anyoshewe kidole kwa sababu alichokifanya sio sahihi. Sio sahihi. Naitwa Mzee Fumbo Macho, naitwa Bishop Mpemba hapa. Si unaweza kuniandikia kama unasikia raha, lakini tunawapenda Wakenya ndugu zetu. Mimi niko hapa katika nchi ya Marekani nafanya kazi na Mkenya, mchungaji wa Kenya. Tunafanya kazi naye vizuri sana. Vizuri sana wa Kenya. Mkenya kabisa. Kabisa. Tunashirikiana kwa nguvu, ni ndugu yangu.
Ndugu yangu kabisa. Ndugu yangu kabisa. Unaona? Kwa hiyo tupendane na tuombeane. Na kama kuna sehemu unaona kwamba tumekosea, then muwe na jinsi ya kutusaidia. Lakini unapomsaidia mtu unayempenda, huwezi kumsaidia kwa kumtukana. Unamsaidia kwa hekima ya Mungu ili kwamba uweze kumvuta, na baadaye ukishamvuta uweze kumsaidia, na ukimsaidia kesho atakushukuru. Lakini ukimsaidia kwa kumtukana inakuwa ni ngumu sana kumsaidia. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Kama unaweza kuniandikia, email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.